Kwa maana hii tunaweza tukasema kwa kifupi labda wakati unatoka Arusha kuja Dar es Salaam ulikuwa ufahamu utafikia kwa nani ama utakaa kwa nani?
Nilikuwa na direction, some direction, lakini end of the day ilikuja ikafikia tu mahali ikawa kwamba hivyo, yani kwamba sasa nikawa nimekosa direction kabisa, nikawa sasa ndo nimejipata mjini, ndo mpaka nje sasa nifikie mahali ya kukutana na Brother Ali, ndo mpaka unavyoniona na begi langu hivi leo, yeah. Lakini ukweli ni kwamba mimi sikuja Dar es Salaam kuja kuuza ice cream, wala sikuja Dar es Salaam kuja kushuti. Mimi nilikuja Dar es Salaam kuja kufanya vitu vingine tofauti kabisa na ice cream, kwa sababu kwanza mimi ni fundi mkubwa wa bajaji, mimi ni dereva wa magari, ni dereva wa bajaji, wa mapikipiki. I have experience ya farmer kuhusu manyanya, tomato, hizo matomato, watermelons, vitu vingi sana. Kwa hiyo kwanza ni kulingana na mimi, unajua kuna maisha ya kutrendi na kuna maisha ya mtaani ambayo tunaweza tukasema natural life, labda kwamba kuna mtu ananijua mimi, Laseko, who is Laseko? So if anasikia maybe Laseko anauza ice cream, anaweza shangaa sana. Kwamba inakuwaje yule mwamba anafanya hivyo, unajua? But sasa unajua life is change. Na if life is change, naamini pia kuna siku itanitoa hapa nilipo na kwenda ngazi nyingine.